Kabisa ni mtu wa kwako, anajifanya kabisa amekuja ili akusaidie, na anakuja na Biblia ili ukimuona kwa staili hiyo ufikirie ni mtu aliye sawa, lakini kumbe anataka kukumaliza na kukuangamiza. Ndio nikasema mahali tumefikia, lazima kanisa tujitambue ya sisi ni kina nani. Ukijitambua wewe ni kina nani na ni mtu wa aina gani, utakachokifanya sasa, ni kujitenga na kila njia ya shetani ambayo anaweza akakudhuru. Jambo la kwanza, uwe na akili ya kimbinguni. Uwe na akili ya kimbinguni ili uweze kutambua ila zao. Biblia inasema ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipiga ila za shetani. Mvae silaha zote za mbinguni. Ukikaa bila silaha huwezi kupiga ila za shetani, huwezi ukatambua ila za shetani, huwezi ukatambua mbinu anazozitumia anapokuja kwako. Mtu atakuja kwako uone kabisa ni mgeni wako mzuri, umkaribisha alale kwa nyumba. Asubuhi yake ukiamka utakuta nyumba nyeupe nyeupe, shaondoka navyo, shaondoka navyo. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Niliambiwa story moja na mwalimu wangu wa chuo, Pastor Max. Mungu alikuja kanisani akajifanya ni mzuri. Baba yetu askofu akamwambia huyo kijana sio salama, asilale hapa. Max akaangalia, ako na moyo wa huruma sana, moyo wa huruma kabisa, ana moyo wa huruma kabisa. Akasema, jamani, huyo kijana ambaye tumemwombea hivyo na vile ako na moyo wa kumtafuta Mungu Bwana, kwa nini bishop anamshuku? Kwa nini? Niwaambie kitu. Wakati mwingine washirika mnaambiwa kitu ama viongozi mnaambiwa kitu na kiongozi wenu, nafikiria tu huyu mtu ako mwilini sana, hapo hapo ameongea akiwa mwilini. Mambo mengine hata kama uyaelewi, kabisa, ukiambiwa na kiongozi wako, hata kama hujui, wewe tii. Max akasema hapana, hapo bishop anamchuku tu, anamchuku tu. Baba hapo amemchuku, amuelewi huyu kijana. Akakaa na kijana bwana, wanaomba, hey, wanaomba, alafu wanakaa pale. Siku ya kwanza, siku ya pili, Max anampatia chakula kwa hiyo kanyumba kidogo, akaenda kazini. Alikuwa na viti, sofa set, vitanda na vitu vichache pale na TV pale. Akirudi kanyumba keupe, hakuna anything, hata vyombo, kulikuwa na vyombo kadha wa kadha vya kanisa pale, vyote vimezombwa, vimewekwa kwa lori. Akiuliza wale walikuwa karibu, jameni, kwani kuliendaje? Sisi tulifikia mnahama, tuliona kijana ameleta lori akaweka hapo, akafagia kila kitu. Yaani amekuja kwa ila akajifanya ni mtu mzuri, na wakamuona ni mtu mzuri kabisa, kumbe ni wakala wa kuzimu. Usipokuwa na roho wa Mungu na uelewa wa kimbinguni, ujanja wa shetani anavyokuja kwetu anaweza akakuangamiza kwa njia rahisi sana. Katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2 na mstari wake wa 11, Wakorintho sura ya 2 verse 11. Hebu nisomee huo mstari.
Inasema ya kwamba shetani asije akapata kutushinda tukose kuzijua fikra zake.
Fikra zake. Shetani Kwa nini shetani aweze kukushinda? Usipokuwa mwangalifu, shetani anaweza akakushinda. Atakushindaje? Ukikosa kujua fikra. Sasa hicho kitu kinaitwa fikra, ukisoma kwa Biblia ya Kiingereza ndio ile ile inaitwa hila. Kwa maana hatukosi kuzijua Hila za shetani. Siku nyingine mchungaji fulani akaniambia, nilikuwa nakaa kule Tanzania, akaniambia huyu ndugu ni mgeni hapa kanisani, ni mtu mwema sana, naomba ukakae naye kwa nyumba yako. Ni mchungaji nilikuwa na mheshimu kwa kweli. Nikamwambia sioni kama nitaweza. Akaniambia hapana, hata kama ni wiki moja kaa naye pale, nikimtafutia mahali pa kwenda. Mimi najaribu kumwangalia, naona hapana. Naomba Mungu anisaidie. Okay, nikamkubali, nikaenda naye kwa nyumba yangu. Nilikuwa najua hata akichukua kitu pale hawezi kuchukua vitu kubwa, kwa sababu nyumba ilikuwa inakaa kama nyumba. Amen. Sasa tukakaa na yeye siku moja, tulikuwa tunalala kwa kitanda moja tu na yeye. Lakini usiku nikaomba, nikafunga mashetani kabisa. Lakini nikaona kuna wasiwasi sana. Baadaye akalala. Alipolala usiku kama saa 8 hivi, kwa sababu nililala saa 7, saa 8 hivi, nikasikia nimesukumwa kwa kona. Sijajua kama niliwahi muelezea. Mara hiyo ingine nikasikia sauti kama ya mbwa imesema, alafu nikakamatwa mkono pande hii na pande nyingine kwa mikono hii, akaning'ata hapa. Nikawa kwa dakika kama 5 hivi ni kama nimekufa, lakini amening'ata kwa nguvu zake zote. Baadaye nikawa sawa, nikamwekelea hii mkono mwingine, nikasema kwa jina la Yesu. Akaanguka kwa kitanda akawa kama amekufa. Kujiangalia, yaani nimeng'atwa, damu inatoka. Nikaamka, nikaweka chumvi, nikaosha mkono, alafu nikasema sasa kesho nikashika hivi, nikasema kwa jina la Yesu na kukaosha. Okay, haikuendelea kutoka pale, ikawa sawa. Sikumwongelesha mpaka asubuhi. Nikamuuliza, jamaa, nini ilitokea jana? Akaniambia, unajua mimi niliona umenipiga ngumi ukaniumiza, ulinipiga ngumi ukaniangusha kwa kitanda, nikajaribu kukusihi uniachie, uniachie. Kamuuliza baadaye, mimi niliona tu nimenipiga asubuhi, nilifikiria nimekufa, asubuhi nilipoamka ndio nikajiona niko hai. Nikampeleka kwa mchungaji yule, nikamwonyesha, nikamwambia unaona vile jamaa yako alinifanya. Sasa aje, nikamwelezea vile kile kilitokea. Kutoka hapo hata kanisani alipotea chwa, sijui alienda wapi. Lakini kile nasema ni kwamba unapoona ukiona mtu alafu mdauti ndani yako, uwe na mashaka naye, hiyo ndio inakuanga jicho la tatu. Una yale macho yako mawili ya kuona, jicho la tatu linakuonyesha, lakini mara nyingi sana tunalidharau. Tunalidharau. Kama jambo umesikia ulielewi vizuri, ni vizuri utafute. Tumeona pale wana wa Israeli walikuwa na mashaka, wakawauliza, je, huenda nyinyi mnakaa kati yetu? Yaani nyinyi vile mnaongea ni kwetu tunaona, lakini mnakaa kati yetu. Hiyo doubt hiyo, hiyo doubt hiyo ndiyo sauti unaotaka kuisikiliza sana. Ukiona kitu ukielewi, pia unaweza ukimbia kwa, kama wewe uelewi vizuri, unaenda kuuliza kwa mchungaji wako, mama, hapa hii kitu kuna kasauti nasikia ni ya kweli? Bila kujua hiyo, shetani ana mbinu za kutumaliza. Hii sauti ndio inaitwa, we call it our conscience. You think it's a conscience, but hiyo kitu tunaita conscience. Kwa lugha ya Kiyunani iko inaita vizuri sana.
Kama umesoma Kiyunani lakini sawa eh? Kwa lugha ya Kiyunani our conscience inaitwa wasia wa ngoo. Hiyo ni Kiyunani. Yaani tafsiri yake kwa Kiyunani sasa ukitafsiri hiyo kitu, tafsiri yake ni sauti ya moyoni. Sawa eh? Ukisoma Biblia ya Kiingereza baadhi itasema conscious. Biblia ya Kiyunani itasema wasia wa ngoo. Tafsiri yake ni sauti ya moyoni. Sijui conscious kwa Kiswahili tunahitaji dhamira, ile dhamiri yako. Hiyo dhamiri hiyo ni sauti inayotoka moyoni. When you become more prayerful, unapojipeana kuomba sana na kusikiliza, after prayer you sit down and meditate. You sit down and meditate. God magnifies hiyo dhamira, hiyo sauti ya rohoni, it magnifies it, inakuwa so clear to you. Na jinsi unavyoendelea kumwomba Mungu na kuishi maisha matakatifu, ni kuambia kile kitu kinachozima hiyo sauti kabisa, kile kinazima kinaitwa dhambi. Kama wewe unaishi kwa dhambi, hiyo sauti hautaisikia. Lakini kama utakuwa unaomba Mungu na unakuwa na wakati wa kumsikiliza, kuna kasauti katakuwa kanaongea na wewe hata wakati unapoendelea. Hayo kaka sauti ukikamagnify, it will become so loud such that when that voice is speaking to you, unaisikia vizuri na unaelewa maana yake. Na hii ndio kitu saidia sana. Niko na moyo mkubwa wa kukaribisha watu mbalimbali. Naweza karibisha watu. Ninaweza nikawa na ukiniambia kitu nitataka tufanye tu at least nikusaidie ama tufanye tufanikiwe. Mpaka wakati mwingine mke wangu ananiambia, wewe uko na haraka sana. Yeah, she's here. Ananiambia wewe uko na haraka sana. Oh, yeah, niko na hiyo haraka. Lakini baadaye nikisikia hiyo sauti, hata kama nilikuwa nimepiga hatua 20 kwenda hivi, nikisikia hiyo sauti nitageuka, hautaniona eneo hiyo tena. Hiyo ndio sauti ambayo naomba la Mungu aliye hai wawe nayo, ile sauti ya rohoni ambayo wakikuelezea wakwambie kwa kweli, sisi tumetoka nchi ya mbali, sisi ni watu wa mbali sana, hata kule hamwezi fika, kwetu ni na huko mbali, tumekuja kwa sababu ya Mungu wenu. Alafu baada ya hapo tumekuja ili tupatane. Mimi nimetumwa na Mungu, nimekuja hapa nihudumu pamoja nanyi. Sasa hao watu wengine wanakuja na nyumbani, na wengi hapa najua wamepata hiyo shida. Unakaa nyumbani tu, mwingine anakuja kwako anakuambia nimetumwa na Mungu nije nikuombee. Alafu baada ya maombi toa 5,000. Kwa sababu Bwana anasema. Jamani, watu wameteseka. Wameteseka kabisa. Na unaona wengine tu ambao washajua siri hizi, wakishindwa na kuomba wanakimbia kule. Mwingine akaenda kabisa juzi tu akaenda kuombewa. Akaenda kwa muombaji. Unajua siku hizi kuna hicho, sijui kama pastor ushasikia. Sisi kuna sasa hivi kuna umetokea wengine wanaitwa waombaji. Muombaji, huyo ni muombaji. Sasa sijajua mpaka kwenye Biblia tunajua fourfold ministries, tunajua kuna mitume, kuna manabii, kuna walimu, wachungaji na mitume. Sawa eh? Wangapi? Lakini wameongezea mwingine sasa wa sita, muombaji na mwonaji.
Unajua mwonaji wanaweza wakatafsiri wakasema ndiye nabii. Lakini sasa huyu mwombaji sasa naenda kwa mwombaji. Sasa wakaenda kwa mwombaji. Akaanza kuomba kabla wameketi pale, kabla hajaelezea mambo yao. Baba Mungu, uwasaidie watu hao ambao wamekuja hapa waweze kujiandikisha kwa shilingi 200 na waweze kutoa sadaka ya 500. Nabii kwenda mlimani ya 2090. Baada ya kumaliza hapo akasema amen. Akamwambia nimesikia vile Bwana amesema. Amesema ujiandikishe, kama umekuja hapa jiandikishe na 200. Alafu sadaka mtoe ya 500. Alafu sasa nauli ya kwenda mlimani kuombea 2990. Watu wakaanza kutoa. Ati Bwana amesema. Amen. Mungu gani huyu? Ni kwa sababu watu wamemwacha Mungu na wasikilizi kabisa sauti yake. Sasa kinachotokea ni kwamba atawatendea sawasawa na vile amepanga ila zake. Kwa zile hila atawatendea. Anachukua pesa zao, anaendelea kujitajirisha. Mahali kanisa limefika, mahali tumefika sasa, tunahitaji neema ya Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu tuweze kujua ya kwamba sisi wenyewe Mungu anatusemesha. Sijui tujueje ile sauti ya Mungu. Mungu akusaidie kuijua ile sauti yake, ili anaponena, unapoambiwa kitu kabla mtu hajamaliza, iwe kasauti kamshakiliki kule rohoni kanakuambia anakudanganya, anapanga hiki, anapanga hiki. Anapokuelezea tu kabla hajamaliza, uwe tayari ushamuelewa zaidi ya vile anasema. Amen. Mungu ukiamua kumwishia na uishi maisha matakatifu, kuishi na dhambi, ila zake zote utazitambua. Utazitambua. Shetani alipokuja kwa Eva katika bustani ya Edeni, Eva alikosa hiyo sauti ya rohoni. Alikosa hiyo tu. Akaelezewa mambo, akasema aha, akaanza kumshuku Mungu. Shetani anaweza akaingia mtu ambao ulikuwa unaona ni mtu mzuri tu, akaanza kukuelezea mambo ya vitu vyako ulivyokuwa unavifanya, ukaanza kushuku. Akakuelezea kuhusu mchungaji wako, ukaanza kumshuku. Na huyu mchungaji ni wa kweli? The other day, mshirika wangu tu aliitwa na nabii. Aliitwa na nabii. Akaambiwa wewe uko na huduma kubwa sana. Kubwa sana. Lakini mahali unaendana amekuzuia, amekuzuia. Akamuuliza, kwani yule pastor wako namuona ni mtu mzuri, ni mtu mzuri, ni mtu wa Mungu. Ni mtu wa Mungu, lakini ako na kiburi bwana, hataki mwingine aongoze. Akaelezewa mpaka akaanza, akawa na maisha. Akaanza kuwa na shida. Lakini Mungu akanisaidia. Kale kasauti kakaniambia. Baada ya siku moja, ni mshirika lakini sijawahi keti na yeye one on one hata siku moja. Sijawahi. Siku hiyo nikamuita. Akakuja akiwa analialia. Nikamuuliza, what is happening in your life? Pastor, mgonjwa. Hiyo sawa. Nikamuuliza, nikasaidiwa tu. Nikamuuliza, wakati mwezi wa tatu, wakati makanisa ulienda wapi? Akaniangalia kwa macho, akafungua macho hivi. Kabla hajajibu, nikaona ameenda ground. Kupiga kidogo. Tulitaka tumtoe kanisani kwa sababu yeye ni mwimbaji mzuri. Tulikuwa tunataka tumtumie, tulikuwa tunataka tutumie kipawa chake. Kumbe sasa Akaniambia, niliambiwa wewe ni mtu mbaya. Niliambiwa ni mzuri lakini uko na kiburi, unazuia huduma yangu. Sasa nikwambie kitu. Ukikosa hiyo maarifa, hiyo akili ya rohoni, utaanza, shetani atatumia aidha mtu ama akili zako. Anaanza kutumia akili zako kukuonyesha udhaifu fulani wa mchungaji wako ama udhaifu fulani wa kiongozi mwenzako. Anaanza kukuonyesha udhaifu fulani ambao ukianza kuangalia kwa macho unaanza kuona na utakuwa na yale mashaka na utashindwa kuendelea. Kwa hivyo uone ya kwamba kitu ambacho watakuonyesha ukikiangalia na macho ya kawaida utaona kwa kweli kwa macho ya kawaida kinaonekana. Au majamaa walivaa mavazi, ukiangalia kwa macho ya kawaida unakubaliana na wao. Ukiangalia viatu unakubaliana na wao. Ukiangalia chakula ambacho wamebeba njiani unaona kishazeeka, kishaharibika. Kwa kweli wametoka mbali. Kumbe ni ndio mlango wa pili. Just the next door ndio huyo. Majeshi, majeshi. Siri ya kujua hila za shetani ni kujua neno la Mungu na kukaa karibu na Mungu. Adui amepanga mbinu ili tukikanyaga kwake akufunge. Yaani anatumia hila ili ukikanyaga kwake akufunge, ukae kifungoni, na hicho kifungo umekifungwa kwa sababu ametumia hila. Israeli walijifunga kwa mikataba yao bila kujua. Wameambiwa ya kwamba msikae na wenyeji wa ile nchi, mjitenge na wao, msikubaliane na wao, msioe wake wao, wasioe, yani msishirikiane na wao kwa vyovyote vile. Zaidi ya yote, mkiingia kwao mkaharibu mahali pao pa juu, mkaharibu miungu yao, madhabahu yao mkaangua. Yani wamepewa maagizo vizuri, lakini kwa hila wamedanganywa mpaka wakakubali. Sasa tulishaweka sahihi, hatutengani, tutawafanya nini sasa? Wataishi katikati yetu. And that's why the life of Israel from that moment became very tough, very difficult. Walikuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu walishakubali hao watu wakae katikati yao. Sasa sisi tukishatendewa kwa hila, tutakuwa na wakati mgumu sana maishani mwetu. Kuna mambo yako unaona hayaendi, ushamuomba Mungu lakini hayaendi, ushafanya mambo mengi hayaendi, ni kwa sababu kunaye aliyekutendea kwa hila. Kunaye aliyekutendea kwa hila. Na ukigundua ile hila na waanze kutoka kwenye ile hila, waanze kujua njia zake na waanze kusema hapana, hata kama nimesaini mkataba ninauvunja siku ya leo. Useme ule mkataba niliosaini mimi mwenyewe ninauvunja tena leo. Sasa usipovunja ule mkataba, hiyo hila itakusumbua na itakutesa na utaangamia. Majeshi, majeshi. Siku ya leo nataka kufanya maombi moja, umwambie Bwana akufungue, usikie sauti yake, uwe unaisikia sauti yake, ile sauti ya rohoni, ile sauti ambayo ndio sauti ya Mungu ndani yako, uanze kuisikia kila wakati unapoenda. Majeshi, majeshi. Unaposikia ile sauti, unaposikia ile sauti, unaposikia ile sauti, hapo ndipo sasa Biblia katika kile kitabu cha Wakorintho tumesoma inasema, kwa maana hatukosi kuzijua, kwa maana hatukosi kuzijua ila za shetani. Sasa kwa sababu ukosi kuzijua, shetani hata kushinda, shetani hata kushinda, waganga na mbinu zao hawatakushinda. Amen. Mchungaji mwingine alikuwa anaomba sana na kufanya huduma nzito. Jirani na sisi tu, alikuwa mchungaji mzuri hapo Athi River. Anaomba vizuri sana, anahangaisha mapepo pale na mashetani, lakini kamchawi pale kanakaa tu hapo jirani na kanisa, kakaona mambo yake yameanza kuharibika kabisa, kakaamua nifanyeje? Kakajaribu, kakajaribu, kakaona sasa huyo mzee namuana, kakaenda kanisani. Nimekuja pastor, niombee, kuna shida, naumwa na kichwa. Yeye akawekelea mkono, kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Kakafurahi, pastor, nimefurahi, nimepona.
Wewe makini na hii sadaka unatoleangwa na watu wakija. Unasema hapa nimemwombea Mungu ameshusha vitu hapa, nimepata chakula siku ya leo. Uwe makini sana. Uwe makini sana. Pastor akachukua, kumbe kalikuwa kashatengeneza pesa. Pastor akaenda nyumbani, kanunua chakula, wakala. Siku hiyo tu baada ya kula ile chakula, tumbo likaanza kufura. Likaanza kufura. Baada ya hapo ameenda hospitali, amehangaika, na kuja tu na nguma. Kanaangalia kanaona tumbo limenenepa lakini bado hajakuwa vizuri. Siku nyingine kanakuja, Pastor, hii mguu yangu inauma, lakini uliponiombea kichwa nilipona kabisa. Sasa lakini mbona hukuja kanisani? Na uliniambia unakaa hapa. Jumapili itakuwepo, Jumapili itakuwepo. Akaombewa, akanyosha nyosha mguu, hata huyo mguu umepona. Nashukuru Mungu, mguu uko sawa. Kamwashia ingine, akasha kidogo, kanashaka kipesa ambayo ukiangalia hivi huwezi kataa. Akachukua tena, akaendelea, akaenda nyumbani. Walipokula nyumbani, mke wake siku hiyo hiyo akavunjika mguu. Sasa wakaanza kuuliza kuna shida gani? Shida gani? Sasa ikawa shida sasa, watoto, yeye, kanisa limeanza hata hawaelewani na washirika, kila kitu kikawa kimeenda vibaya. Sasa akaelezewa na mtu, siende hapa Kitengela kaombewe. Akakuja kanisani, mimi akanikuja akaniambia mimi ni mchungaji, lakini naona ako na kitambi bwana, kitambi. Akaniambia mimi ni mchungaji wa kanisa fulani mahali fulani. Okay. Tukaongea. Mimi ni mchungaji hapa, tukaongea. Akaniambia lakini nimekuja hapo unisaidie bwana. Unaona ni kitambi. Ni mwembamba kweli lakini ako na kitambi. Akaniambia si kitambi. Mimi niko na shida. Nilifura tumbo, aliponi, mke wangu amevunjika mguu, watoto shida. Tukaongea. Sasa nikajua mtumishi wa Mungu ni mwombeaji. Okay. Pandika mkono. Yakalipuka. Mali kula pesa yetu. Tulimtega na pesa, akala pesa yetu. Hapo sijaamua sasa, nikatuliza nikamwambia, hebu amka mzee. Ulikula pesa ya wenyewe. Ulikula pesa ya wenyewe, rudisha. Niuliza pesa. Ndio akakumbuka sasa, akili ikamrudia. Kuna mtu nilimwambia, ndio huyo sasa. Piga piga, mimi ni mganga wa kienyeji. Alikuwa anatuongesha, nikaamua nimuingie. Sasa hawezi fanya chochote. Sasa niwaambie ndugu zangu, najua mnataka kufungua watu na hali inaweza kuwa ngumu wakati mwingine, watu wakaanza kutoa masadaka masadaka. Hey, uwe makini. Anakuja kwako kwa hila. Hizo hila lazima uzitambue. Ukikosa kujua hila zake, unajua afadhali ulale njaa kuliko kula vitu vya wenyewe. Kama hila zimeletwa, kama amekuja na hila kwa hila, akakutenda kwa hila, wewe bila kujua unaanza kula hila zake, utaangamia. Yes. Mwingine akaambia rafiki yake, okay, walikuwa wamekosana kwa jambo fulani. Akamwambia sasa mimi nimeamua nikupeleke polisi. Lakini ili yaishe, mimi nitafutie tu 1000. Nitafutie 1000 ninamaliza. Akampa ile 1000. Ile 1000 kumbe anataka alipokea aende akalipe polisi waje kumkamata. Sasa ameshukua wamalize, lakini ameenda polisi wakuje kumkamata. Sasa kizuri ni kwamba na yeye alikuwa mwerevu sana. Wakati anamwambia nipe 1000, akamtenga kwa simu. Akaelezea polisi walipokuja kumkamata, akamwambia hiyo tulimaliza na nikamlipa. Ulimalizaje? Akafungua simu hapo akasikiliza. Imekuwaje? Ilikuwa lini? Ilikuwa jana. Na si amekuja kwetu leo? Nilimlipa jana.
Sasa ni kwamba hizi hila za shetani unatakiwa uwe na akili ya kujua anapokuja kwako kwa hila, unagundua, unajua ya kwamba hapa anataka kunitendea. Lakini pia tunayo power, tunayo nguvu. Hebu sema power ya kukomesha matendo ya hila. Kama anakuja kwako kwa hila na wewe unajitambua ya kwamba nitamkomesha. Wakati shetani alimtendea Eva kwa hila na hila zake akawanasa Adam na Hawa, Mungu kwa kukomesha hila zake alimtuma Yesu Kristo awe msalabani ili atukomboe katika kile kifungo tulifungwa na shetani kutumia hila zake. Kwa hivyo kifo cha Yesu msalabani kilimsaidia leo kuondoka katika chochote kilichotendwa kwetu kwa hila. Ukombozi wetu utakuwa ndani ya Yesu Kristo. Na ukitaka kuishi salama, ukitaka kushinda dunia, ukitaka kwenda juu, lazima ujue kifo cha Yesu msalabani kilikuwa cha kurudisha mahusiano yetu na Baba wetu, kilikuwa cha kutuleta tena kwa mahusiano yetu na Mungu aliyetuumba. Hicho kifo cha Yesu alipokufa msalabani, alibomoa ila zote za yule adui kwa jina la Yesu Kristo. Na mahali tumefika sasa, kwa sababu shetani ashajua ya kwamba kanisa la Yesu Kristo linashinda kwa nguvu, linashinda duniani, anaanza kututendea kwa ila, anaanza kuingia kanisani, anaanza kuruhusu watu wake waingie kanisani ili na wao wakae kama sisi, lakini wakija hatutakosa kuwatambua. Tutakuwa na macho ya kuona, tutakuwa na macho ya roho ya kuona, tutakuwa na masikio ya roho ya kuwasikia, na tutakuwa na mapua ya rohoni ya kuwanusa kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kanisa kuamka, ni wakati watu wa kuamka na kutoka kwenye vifungo vya shetani na kutaka kwenye kutamani vitu vya dunia, tuanze kumtumainia Mungu. Amen. Tuanze kumtumainia Mungu. Nikwambie ukweli, Pastor, mimi kama ningependa kuendesha gari saa hii ningekuwa ninaendesha ile nzito nzito kwa kutumia hila. Yeah. Lakini I thank God ya kwamba ukiona mtu mtulivu, kipawa ambacho mama anacho na mambo ambayo ametenda, kama angekuwa mwenye hila angekaa tu hapa kanisani, anamwangalia Peter anakuja kuombewa, anamwambia ha, wewe shida ulio nayo ninapoiona hivi, ukitaka iondoke, nenda uniletee ile prando yako. Ataleta tu, anakuja ananyasha hapa, anaombewa mapepo yananguruma yanaenda zake. Lakini kwa sababu ya unyenyekevu, sometimes you may not know, wakati anaanza huduma, najua hata kuna wakati aliwahi lala njaa. Anatoka kanisani kuhudumia watu, wamekuja hapa wakiwa wengine wako na madeni, anakuombea nalipwa deni yako ya 2,000, milioni 2, yeye anaenda kulala njaa. Mpaka siku nyingine jamaa mwingine alikuja kanisani akiwa ameweka pesa kwa soksi huku na zingine huku. Niambia pastor, mimi nataka kuanza biashara. Nataka kuanza biashara. Na sasa mimi kila mara nikianza biashara inakufa. Kwa hivyo leo nikaamua nilete pesa kanisani uniombee ili nikienda kuanza hiyo biashara nifanikiwe. Sawa. Mimi nikamsomesha, nikamhubiria, nikamfundisha, nikamfundisha kidogo. Yeye kwanza hayo mambo anamwambia hataki hayo, hataka tu niguze zile pesa yake. Baada ya kumwambia hivyo nikamwambia toba, akaomba, naombea biashara. Akachomoa vitu akaweka kwa meza, akachomoa zingine kwa meza, maelfu na maelfu. Anaenda kununua ng'ombe alete kuchinja, ananunua ng'ombe anakuja kuchinja pale, anaenda kuuza hizo nyama. Kasadika mkono, nikamwombea, kamaliza. Lakini nikawa nimesikia kasauti, usitamani chochote. Akatoa 10,000, kahesabu pesa, hiyo ni chakula. Siku hiyo Sauti ikiniambia no. Nikamwambia ndugu yangu, vile utafanya, si umeniambia uko na kanisa yako mahali unaenda, pelekea pastor wako. Pastor, umeniombea. Pelekea pastor wako. Ndio najua kwetu najua. Sitaki kujua mambo ya kweli, sitaki kujua. Pelekea pastor wako. Iweje sasa? Na nikamaliza. Nilipomaliza kasikia sauti. Nilipoenda kulala kasikia sauti ikiniambia, mwanangu, umeepuka mtego wa adui. Nikawa sielewi. Halafu nikaonyeshwa mambo mengi sana ambayo niliona kuhusu huyu jamaa. Sijafuatilia mpaka leo anaendeleaje. Niko na tabia ya kufuatilia sana. Ufuatiliaji niko nao, lakini nilipoonyeshwa nilichoonyeshwa sikufuatilia tena. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba usiwe mwenye tamaa. Kuna mitego ambayo tunawekewa, ambayo shetani amejua kwa njia hii nitamtega. Sasa what you need to do is to raise above their level. Ku raise above their level ni kwamba maisha yako siku zote yawe maisha matakatifu. Jambo la pili, ufanye kazi ya Mungu kwa moyo mweupe. Jambo la tatu, ujue ya kwamba Mungu aliye mbinguni ako na kusudi la kukufikisha mahali alikuahidi. Na kwa sababu hiyo sio mwanadamu atakuvusha. Kwa hivyo ukishajua hivyo utakuwa na uelewa wa mbinu anazozitumia shetani. Especially watoto wetu wasichana. Unapofikia umri wa kutaka kuolewa, ni vizuri ujue ya kwamba shetani atatumia hila. Ukisikia kijana na kuitaita kwa nyumba yake, usianze kujiamini, uanze kusema mimi najiamini sana, nitaenda kwa hiyo nyumba. Utaenda kwa hiyo nyumba, alafu akifunga mlango utapiga nduru. Piga nduru, utaambia watu ulikuwa unafanya nini kwa nyumba ya wenyewe? Ama utanyamaza useme tu kwa sababu ni sisi wawili, kanisa hawatajua. Sawa, kanisa hatajua, lakini mashetani yatakuingia, hata sio kujua, yatakuingia. Jamani, ni vizuri kuwa makini. Vijana wangu, siku hizi tumekosa vijana waaminifu kanisani. Wale waaminifu, mtu anasema mimi najua maisha ninayoishi namsimamia Bwana. Wengine kwa sababu siku hizi umekuwa nyumbani sana, anamdanganya mama tu, nipe 200, nataka niende cyber nikafanye 1 2 3, nika download. Kumbe sio ku download, alienda kwa nani? Na huko ndiko wako. Ni kwa sababu unaongea na mzazi kwa ila, unaongea na mzazi kwa ila, lakini wewe mahali unaenda unajua mahali unataka kwenda. Nataka kwenda ku download, nataka kwenda kurekodi, lakini unaenda kwingine. Hizo mbinu unazozitumia ni ujanja wa kishetani. Siku hizi Mungu anatafuta mtu ambaye anajua ya kwamba mimi nimeamua kumsimamia Mungu, nimeamua kuishi maisha matakatifu na ninamjua Mungu wangu, nitajitunza mpaka wakati wangu. Kuna wengine walali usiku, hata ingawa kuna kafyu ya saa 3, lakini wanasema tu nitapitana na wao huko huko. Zizo saa 3 ndizo wanatembea mitaani wakati wale wengine wamelala. Jameni, na wale watu wanaotenda matendo haya kanisani Jumapili wako mstari wa mbele, ndio wacheza kinanda, ndio wanafanya hiki, ndio waimbaji, lakini maisha yao yashanaswa na wamefungwa kwa njia mbalimbali, lakini wako kanisani kwa hila.
Sasa wewe pia ambao uko kanisani kwa hila, hii ni siku yako ya kubadilika. Kwa sababu unaweza kututendea kwa hila ukajiona, na kwa sababu wanasemaga wako na roho Mungu akutambua, bana mbona mimi wanitambui? Sawa, sisi hatukutambui, lakini Mungu anakutambua. Mungu anakutambua. Kitu ambacho unafikiria sisi hatuoni, wachungaji wako hawaoni, viongozi wako hawaoni, Mungu anaona. Sasa ukitenda kwa hila, Mungu naye atakutendea kwa hila zaidi. Si walileta miungu ya Baali nchi ya Israeli, akamuinua Yehu, akamuinua Yehu, akawatendea kwa hila, akawatendea kwa hila kabisa. Sasa kabla Yehu aje inuliwa, hii ni siku ya kurekebisha maisha yako. Ukishajitoa kwenye mipango ya uovu ya kishetani, ukishajiondoa kwenye mipango ya uovu ya kishetani, Mungu wa mbinguni naye atakukumbuka. Huyu Mungu aliye mwaminifu sana, ambaye ndiye mwenye nguvu, siku ya leo yuko mahali hapa. Na njia moja nzuri ni kwamba hakikisha leo unamwambia Mungu, sitakosa kujua fikra za shetani, sitakosa kujua hila za shetani, ili kila mpango alio nao wa kuniangamiza nisije nikaangamia, lakini nikatembee kwa njia za Mungu. Hii tutaweza kama tutakubali Mungu atuongoze kwa Roho wake Mtakatifu ndani yetu. Hiyo sauti ambayo nilisema ya rohoni, sauti ambayo unaisikia ni Roho Mtakatifu ambaye Mungu amemweka ndani yako. Sasa ni anamagnify ile sauti ya moyoni, ile sauti ya moyoni, alafu anakupa warning, sasa hiyo sauti yake ambayo ameideposit moyoni mwako ndio hiyo itakwambia hii ni ile ya shetani. Kwa hiyo nikimalizia wakati shetani amefanya kikao cha kukujadili na kukupangia mambo, kabla hajafika kwako, Mungu akusaidie uweze kujua. Siku moja Daudi alipanga mpango wa kwenda kumwangamiza Abigail. Anaitwa nani mume wa Abigail? Nabali. Kumwangamiza Nabali. Kabla hajaenda kumwangamiza, Abigaili akatangulia, akamwambia usitende kama ulivyowaza. Akamwambia Daudi, usitende kama ulivyowaza, kwa sababu huyo mtu ako vile. Huyo Abigaili ambaye alimuokoa Nabali, kwako awe Roho wa Mungu wa kukuokoa, akwambie usitende ulichokuwa umekipanga kutenda. Amenituma hapa nikuambie jambo moja. Wewe ambao kuna mpango unaotaka kuutimiza wa uovu ambao hujulikana na mtu mwingine, usitende unachotakiwa unachopanga kukitenda. Halo? Halo? Hebu mwangalie mwenzako. Mwambie usitende ulichokusudia kukitimiza ambacho ni cha uovu. Kwa sababu ukafikiria ni wewe na wewe na unayejua hii. Unasema hiyo ni mimi na mimi mwenyewe tunajua na hakuna mwingine, lakini ukitimiza unatimiza ila ya shetani na atakuangamiza. Ila ya shetani anaitwa, wakati mwingine anakuwekea wazo, usifikirie sasa ila ni zile zitatoka nje. Kuwekea wazo ndani ya akili yako, uanze kuona wazo kama ni wazo la aina fulani binafsi, lakini ni yeye mwenyewe anakuzungumzia. Akikapsha hiyo mind, ukiruhusu shetani atumie akili yako, utajikuta umeingia kwa mambo usiyoyajua. Lakini leo nataka neema Kusaidie kutoka kwa mawazo kama hayo, na nguvu za Mungu zikusaidie kujua ya kwamba yeye yu hai kwa jina la Yesu Kristo. Na uwe na mashaka kama hawa uanze kusema, na kwa kweli kama hilo jambo ni nzuri, mbona halijasaidia wengine? Kama ni nzuri, mbona halikuwasaidia? Jambo ambalo litafanikisha maisha ya mtu, jambo ambalo litafanikisha hatua zako ni lile ambalo umelitenda sawasawa na neno la Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo mtu akija kwako kwa hila, jue ya kwamba ataonekana kama yuko vizuri sana. Utamuona kama yuko vizuri sana, na atakuja tu kama rafiki, atakuja kama mtu aliye na ushauri mzuri, lakini ushauri wa hila kila mara unapanga kukuangamiza. Kwa hivyo ni vizuri tuepuke kila mpango wa kutuangamiza. Katika kile kitabu cha Waefeso, nikimalizia sura yake ya 6, sana, sura ya 6 na mstari wa 11 na ule mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga. Nataka nikuelezee kitu kadogo kuhusu kuvaa hizi silaha zote za Mungu. Tunapoambiwa kuwa tuvae silaha zote za Mungu, zinalenga jambo moja, kwamba tayari. Kuvaa silaha zote za Mungu zinamaanisha kujiweka tayari, kujiweka alert, yani kuwa umewashwa ndani yako, yani you are very sensitive to whatever is happening around you. Kuvaa silaha zote za Mungu ni kujiweka kama, yani kuwa jambo lolote ambalo linatokea kwako. Silaha ni kwamba kama ni mtu anataka, uko na kila kitu cha kujikinga ili sasa uweze kuzipiga hila za shetani. Shetani akija kwa chini una viatu, akija kwa juu uko na kofia, akija kwa mbele uko na ngao, akija uko na upanga, yani uko sawa, umejiseti kushindana na yeye. Kwa hivyo ni wakati wa kanisa kuvaa silaha za Mungu. Unapoamka asubuhi unasema kwa jina la Yesu Kristo, navaa silaha zote, navaa utayari, yani niko tayari kwa sababu najua niko nyakati za mwisho. Let me tell you, whatever is happening zangu mwisho wa dunia inatuleta karibu na kuja kwake Bwana Yesu Kristo, na hatutaweza kushinda kama hatuna ule utayari moyoni mwetu, ule utayari akilini zetu, ule utayari wa kulijua neno la Mungu. Kwa hiyo njia ya kushinda hila za shetani, njia ya kushinda mipango ya wao. Amen. Majeshi, majeshi. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Siku ya leo, siku ya leo na ujiweka tayari, najiweka tayari moyo wangu nauamsha leo na kuweka tayari kujua na kugundua hila za shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa unapojiweka tayari, unafungua hali zako za rohoni siwe alert kwa chochote kinachotendeka. Unajiweka kwa hali ya kuwa sensitive kwa kutendeka. Ukiwa hivyo, mtu kabla hajakwambia kitu Ukisikia hata mipango inayopangwa kuhusu kanisa katika nchi ya Kenya, ati mfanye, naanza kugundua kabla hawajasema. I like ile timu kwa unajua timu ya Eastern Gate walitangaza wakasema hiyo kamati imeanza kuketi, tunajua watakachokisema na tumekataa kabla. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana kila mahali kuna hapo hapo kuna kitu hapo. Ukishaona hiyo ujue. Sasa kanisa lazima tuamke, tutoke kwenye kutishwa na tuvitu vidogo. Na sana sana kanisa la Ufufuo na Uzima. Hii ndio mbinu ya Mungu duniani ya kuleta uvuvio wa mwisho. Na wewe ambao umepatiwa nafasi ya kujua siri, endeleza. Na hii jamani, naomba uiweke mahali kwa akili zako. Iweke mahali kuanzia leo, usisahau. Fanikiwa kujua siri hizi, usipotenda sawa sawa na kile umejibishwa, you will be questioned. Ni wewe unaotakiwa kuleta uvuvio wa mwisho nyakati hizi tunazoishi. Sasa kama jibu la dunia, kama Kenya hakuna mtu ataleta suluhisho yoyote, kanisa hili ndilo linaleta suluhisho katika nchi yetu ya Kenya. Lazima tuinuke juu ya hila zote za shetani, tuweze kusimama mahali pa juu, tutangaze wa Mungu katika nchi yetu. Let me tell you, kanisa tukisimama mahali petu, siasa mingi unasikia hautazisikia. Wanapigania 2022. Sisi tukisimama mahali petu saa hii, we will dictate ni nani atakayeketi kwa hicho kiti. Kuongozwa na mashetani, tukatae kuongozwa na watu wasiomcha Mungu. Tuanze kusema tuna dictate, tuwawekee mafuta, ni kina nani atakayeongoza, tumwekee Yesu Kristo. Tukatae hila za shetani kutawala nchi yetu kwa hila. Anakuja kwetu kama mtu mwema, anajionyesha kanisani, lakini akitoka hapa ndiye mporaji mali ya nchi ya Kenya. Jumapili uko kanisani na tai, lakini ukitoka hapa sasa, lazima sasa kanisa iamke jameni. Hatutaki kutendewa kwa hila. Tuna zetu za kutosha. Amen. Mama, usitishwe na gavana yote anakuja hapa anasema ati mimi gavana. Tunaye gavana yetu aliye mbinguni. Amen. 2022. 2022. Prayer for Kenya. Launching prayer for Kenya. Na wasikie, we are launching prayer. Tunawatoa kwenye viti. Tunafikiria ndio yao. Anashuka, mwingine anainuka, wengine wasiojulikana wanainuka. Tumekataa hila za shetani. Kenya kwa hila. Hebu simama, simama useme tupo. Simama useme tupo. Na tutatenda mambo makuu. Wamjuae Mungu wao watakuwa hodari. Wamjuae Mungu wao. Hebu rudia maneno haya, sema wamjuae Mungu wao watakuwa hodari. Watakuwa hodari. Watatenda mambo makuu. Nani hapa amjuae Mungu wake? Nani hapa anasema ninamjua Mungu wangu? Kama unamjua Mungu wangu, wewe Tukilaunch prayer hapa by December tutakosa mahali pa kuweka watu. It is not how. Let me tell you something. It is not how much you Watu wako na mbinu za kuevangelize na washashindwa. Kuna wale washaenda nyumba kwa nyumba, wakatoa msaada, wakatoa vyakula chochote. Wengine wametoa misaada ya manguo, lakini makanisa yako empty. Lakini inahitaji watu wanaojua Mungu wao, watainama na kumuita, watakuja, watajileta wao wao, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba itakuwa nyakati za mwisho, nyumba, mlima ulio nyumba ya Bwana utainuliwa juu ya milima, na mataifa na mataifa na mataifa watauendea wakisema, twendeni tukajifunze neno la Mungu. Ora kashaka baba baba, hapa kuna mlima wa Bwana, hapa kuna mlima ambao una nyumba ya Bwana, na hapo kwenye hiyo kilima, kilima cha nyumba ya Bwana, nasema mataifa yaanze kutoka, watu watoke Ethiopia, watu watoke Uganda, watu watoke Zimbabwe, kumtafuta Mungu wa Ufufuo na Uzima Ruiru, wakuje kumtafuta Mungu wa Ufufuo na Uzima Ruiru. Na kabla watoka huko mitaa ya Ruiru, wanatoka maeneo yote ya Ruiru, waanze kuja katika nyumba ya Bwana, waanze kuja katika nyumba ya Bwana. Waita kwa jina la Yesu Kristo, ila za shetani tumezikataa, tunaharibu mbinu zake. Kuanzia leo ni Mungu wa Israeli aanze kuonekana, Mungu wa Yehova aliye juu aanze kuonekana mahali hapa kwa nguvu za ajabu. Amen. Rikataramasakapa. Shandarababukatarababa. Yes. Yes. Kila mtu akiwa kwa nyumba yake amelala, aseme hapana, silali, ninaenda katika nyumba ya Bwana, ninaenda katika nyumba ya Bwana. Rika shandarababa. Katika jina lipitalo majina yote, watu waanze kusikia sauti ya Bwana katika nyumba zao, watu waanze kusikia, kwa maana Roho Mtakatifu alikuja ili kuwashuhudia juu ya dhambi, aanze kuwashuhudia juu ya hukumu, na aanze kuwashuhudia juu ya haki. Ira kashaka baba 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 riandorosaka baba baba. Hakutaonekana mtu akutenda dhambi ovyo ovyo. Anayetenda dhambi na ako miongoni mwetu kutubu leo. Anayetenda dhambi ovyo ovyo ni siku yake ya kutubu. Tunataka tutoke katika hali fulani fulani, tunataka tutoke katika hali hii, watu waanze kuja katika nyumba ya Bwana kwa damu. Amen. Kuna kitu kimenishangaza katika ule mji wa Kitengela. We have never even a single day pastor kwenda house to house. I've never. In fact, I've never. Hata washirika wengine bazaa, lakini wanajileta. Hao ndio nilitafuta watatu only na mimi wanne. Alafu hao wengine wanajileta. Muulize hata yeye alikuwa hapa. Hata yeye alijileta. Alijileta. Iko hivyo. Issue ni moja. And we are launching. Wameona kama wamekuja wakaanza kuonekana kama wengi. Sasa we are launching another prayer. Tunataka sasa mataifa waanze. Na ninaamini ya kwamba hapa Ruiru kuna kitu cha Mungu. Hapa Ruiru kuna kitu Mungu alikuwa anataka kukifanya na ashafanya tayari. He was establishing his foundation. Alikuwa anaweka misingi. Viongozi wapo wa kutosha. Wapo wa kutosha. Sasa ni kwamba anza kutafuta eneo la kuweka watu, kwa sababu hapa hapatoshi, hapa hapatoshi, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kila mtu ambaye ni kiongozi hapa, weka funga zote vizuri, vaa viatu vizuri, kwa sababu kazi inaanza before December. Before December, Mungu wa Israeli anaenda kuonekana Hapa anaweza kuonekana mahali hapa. Watu wanakuja kwa wingi wao, watu wanakuja maelfu kwa maelfu, wanakuja kwa wingi wao wamtafute Mungu wa Ufufuo na Uzima Ruiru, waanze kumtafuta huyo Mungu, waanze kutafuta wafanye nini. Ni wakati wao kwa jina la Yesu Kristo. Ile neema ipitao neema za watu inashuka mahali hapa. Ile neema hiyo juu ya hili kanisa. Ira shakata ya masakapa. Narudia neno la mwisho ya kwamba wewe ambaye uko kanisani kwa ila, hizi vitu ambavyo nimeviongea leo asiwahusu walio nje, asiwahusu walio nje, zinakuhusu wewe ulio hapa na unao, kwa sababu ya kile Mungu anakusudia kutenda. Sababishe wewe uondoe kutenda kwa hila, neema ya Mungu ikujie. Amen. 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 Uache kutenda kwa hila. Kuna mtu anahitaji kutubu, kwa sababu wewe unajua umekuwa umetenda mambo mengi sana, umejificha. Umetenda mambo ukiwa umejificha kabisa. Sisi tunakuona kama malaika, lakini kumbe kule kwa ufalme wa giza wanasema wewe ni wetu. Mission hiyo sio hapa kanisani. Hiyo mission sio hapa. Hiyo ni ya kule nje, ni ya wale wa kuzimu. Toka huko, toka huko mwanangu. Toka huko mwanangu, anza kutenda haya. Naomba tusimame. Rimashandorobosikididi rikataya mashakatalalaba rikatalalababusakaba. Inua mikono yako juu. Rikataya mashekitirialalababa yakatalalababurubushakababa rikataya mashandorobosikididididi shandarababokotorobosaikarimashakabababa. Kama kuna mtu anayenena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Rikataya mashikitirialalababo rikatatatatatatata lemo mama sikipi rima mama shikipi randorobobobo ria baba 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 shakata baba shaka baba baba shikitirialalababo rikatalabababababa shikitiribibi rikatalababa shantarababa rikatalababo shaka baba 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 rikatala baba moto anze kuwaka moyoni riba baba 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 moto anze kuwaka moyoni rikashendele bebe rikatala baba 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 rikatala baba baba shaka baba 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 moto wa Mungu, moto wa Mungu rika baba uanze kuwaka moyoni rikatala baba kila moyo, kila moyo rimashaka baba uliotenda kwa hila hii ya baba, ewe moyo unatenda kwa hila rimashaka baba rikatala baba na kuyeyusha sasa moyo wa mawe na uyeyusha, moyo wa mawe na uyeyusha rakatala baba shaka baba ila baba baba natia moyo na mcha Mungu, moyo na mcha Mungu riakatala baba shaka baba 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 riakatala Saka baba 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 shaka daraba riakatala baba baba shaka baba baba rikatala baba baba shaka daraba irakaba moyo anza kuyeyuka na nena na wewe moyo rikaba baba na nena na wewe moyo, na nena na wewe moyo, na nena na wewe moyo, ewe moyo, moyo unayetenda kwa hila, moyo unayetenda kwa hila, moyo unayetenda kwa hila rakashaka baba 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 moyo unayetenda kwa hila rakashaka baba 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 oh rakaba baba baba macho ya Mungu ya kuangazia, macho ya Mungu ya kuangazia rakashaka ewe moyo, ewe moyo, ewe moyo, ewe moyo, ewe moyo mtenda hila rakashaka baba macho Bwana ya kuangazia rakashaka baba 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 rikatala baba shaka baba baba riakatala baba shekeria baba rakatala baba shekebe rikatala baba saka baba baba riantara shekebe baba saikaba riantara baba sekebe shakatala baba shakaba rikatala baba saka. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, najiachilia mbele zako, najiachilia mbele zako. Wewe waujua moyo wangu, waujua moyo wangu, mawazo yangu na matendo yangu.
Hayafichiki machoni pako, unayaona usiku na mchana. Ninakusihi Bwana Yesu, unirehemu pale nimetenda kwa hila, kwa jina la Yesu Kristo nisamehe Bwana. Nilifikiria nimejificha, kumbe macho yako yananiona. Nisamehe leo, nitakase leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo nitakase Bwana Yesu, nisafishe leo, nisafishe leo, nisafishe leo kwa jina la Yesu. Weka mikono yako chini, weka mikono chini, usina mkono kabisa. Funga macho yako, funga macho yako, anza kunena na moyo wako ndani kwa ndani, kwa sababu wewe unajua kinachotoka moyoni. Bwana Mungu pia anajua, na leo ako tayari kukusaidia. Yes, ni kweli umetenda mambo kwa umejificha kwa muda mrefu. Kuna mambo unaoyaficha, kuna mambo mengine pia wewe mwenyewe unawaza kutenda. Kuna mtu anataka kutenda jambo ambalo sio nzuri na anajua sio nzuri, lakini sasa atasema nifanyeje? Nisipofanya hivi lazima tu nilifanye. Leo Roho wa Bwana ananena na wewe, anakuambia usitende, usitende kabisa. Kwa hivyo nanena na wewe ambao umekuwa ukitenda mambo, umeficha dhambi moyoni mwako, umeficha mambo unayofanya kwa tabia, na leo Bwana Yesu akusaidie na kushauri uinue mkono wako kwa kuonyesha kwamba you are surrendering to God, unajiachilia kwake ili akuondolee. Wewe ambaye kuna mambo unatenda sirini, inua mkono wako juu sasa katika jina la Yesu Kristo. Usiongoje chochote, bali nyosha mkono wako kwa Mungu, naye ataenda kukusaidia. Nimenena habari hii na najua, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia Yesu, kunaye ambaye amejificha kwa muda mrefu, lakini siku ya leo ako tayari kuacha. Roho Mtakatifu ananena na wewe, inua mkono wako juu katika jina la Yesu Kristo. Usifiche, usifiche, usifiche. Ni kweli umetenda kwa hila, bali Bwana anakuona, Bwana anakuona, yuko tayari kukusaidia. Asante, asante kwa sababu umesarenda. Aha. Yes. Tuwasaidie kuomba, tuombe pamoja kama kanisa. Sema kwa jina la Yesu, jambo lolote ambalo nimetenda kwa hila, leo natubu kwako, natubu kwako, nanyenyekea kwako, nisamehe Bwana Yesu, na kifungo chochote ambacho nimefungwa kwa njia ya hila leo, mkataba wote niliosaini bila kujua, nikajikuta umesababisha kifungo moyoni mwangu, leo jina la Yesu, huo mkataba uvunjike kwa jina la Yesu Kristo. Kila hila za shetani, kila hila za shetani ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Shakatarababusikipirakashadarababusaikapa riandorobusakababababa shandorobusakapa, kwa damu ya mwana kondoo Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu zote za yule mwovu shetani, mbinu anayoitumia kuharibu kanisa la Mungu, mbinu ambayo shetani anaitumia kuharibu kanisa la Mungu, kuanzia sasa na kuapisha, anza kuachia mbinu zako zimejulikana katika jina la Yesu Kristo. Hizo mbinu zinavunjika leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, naja mbele zako kwa ajili ya kanisa lako. Ninaomba Bwana Yesu, kanisa lako liamke kutoka usingizini wa kichawi kwa damu ya Yesu Kristo, ili liweze kuvaa silaha zote za Mungu, liweze kushinda hila za shetani. Kila hila ambayo shetani anaitumia siku hizi ijulikane, idhihirike, isijifiche tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hila za shetani katika nchi ya Kenya zijulikane kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na neema yako Bwana, neema yako Bwana iwe juu ya kanisa lako, iwe juu yangu, iwe juu yangu. Neema yako Bwana Yesu, neema yako Bwana, neema ya ufufuo, neema ya uvivio iwe juu yangu, Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nipate nguvu, nguvu mpya leo ya kumshinda shetani, nguvu mpya leo ya kushinda magonjwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mbinu ya kunishinda mimi haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo, na kila hila ambayo shetani amekuja nayo kwangu inavichuliwa leo, inavichuliwa leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu muombe Mungu sasa, anza kunena na Mungu. Rika shandorobo saka baba shandoroboka liakata na baboriaka rinda na maboshekiti ya babu rika talaba saka baba shandaraba rika talaba shaika riba shakaba riandorobo saka tarababu shekeria babu shaika randorobo saka baba baba kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Mungu aliye hai raba shaka baba baba riakotorobo saka baba kila mpango wa shetani ambao anausegenyea kanisani kwa ila rashaka baba shaka baba riadorobo shaka baba riakata baba shaka baba riadorobo shaka baba riakata baba shaka baba riadorobo shaka baba.
Mitego yote aliyotega kwa hila juu ya maisha yangu naitegua kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, shetani asipate kunishinda, kwa maana hakukosi kuzijua fikra zake. Kila mitego walioweka mbele yangu, kila mitego walioweka mbele yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo leo naisambaratisha, nasambaratisha mitego ya hila kwenye biashara, mitego ya hila kanisani, mitego ya hila kwenye huduma, mitego ya hila kwenye ndoa yangu. Ninakataa, ninakataa leo, ninakataa leo, ninakataa leo kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, nani afanyie jambo likafanikiwa ikiwa Baba wa mbinguni hakuamuru? Ninaamuru kuanzia sasa, ile mitego yenu mliyoweka mbele yangu leo naisambaratisha, naisambaratisha leo, naisambaratisha leo, naisambaratisha leo. Mitego ya kuniondoa kanisani ninakataa, mitego ya kutoambatana ninakataa, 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 ninakataa. Mitego ya kuharibu ndoa yangu ninakataa, ninakataa leo. Hebu kataa, kataa kila ila yote, tengua kila ila yote, tengua kila ila yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watakusanyana wala si kwa shauri lako, wale wote watendao uovu juu yako watatahayarika kabisa, utawatafuta hautaona tena. Watakuja kwa njia moja na njia saba, watatawanyika. Na amuru kuanzia sasa, maadui wote walioweka hila watawanyike, watawanyike leo, watawanyike leo, na mipango yao itawanyike leo, itawanyike leo. Mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia katika hema yangu. Mabaya hayatanipata mimi. Mmetega hila, mmetega hila, leo ninakataa. Mmetega hila za mauti ili kuniondoa, ili kuniangamiza, leo ninakataa, leo ninakataa. Hebu omba kwa bidii, kataa, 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 kataa kwa Yesu, kataa kwa Yesu. Ila za adui ili ufe kabla ya wakati, ile za adui ili uharibikiwe. Kataa, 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 kataa. Akuangusha kwenye dhambi, kataa, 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 kataa kwa Yesu, kataa kwa Yesu. Imeandikwa, Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana binti Farao. Nami leo ninakataa, ila tena utazipata, hazitanipata, hazitanipata. Nimeapa kwa Bwana leo, hazitanipata leo, hazitanipata leo, hazitanipata leo. Nimepanga ya kukosa, nimepanga kufilisika, lakini hatanipata mimi, hayatanipata. Kataa, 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 kataa. Ila zenu zote mlioweka mbele yangu, ila zenu zote mlioweka mbele yangu, leo nazisafisha, nazisambaratisha, sambaratisha, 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 sambaratisha. Mitego ya mauti, mitego ya mauti waliokupangia ufe, waliokupangia ushinde. Kataa, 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 kataa. Maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii. Hebu omba kwa bidii, chagua kwa bidii, chagua kwa bidii. Kataa leo.
Kataa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa ile hila mliyoweka ili niharibikiwe, ile hila mliyoweka ili niangushe kwenye dhambi, ninakataa, ninakataa, ninakataa maagano ya hila, nayakataa, hayatanipata mimi, hayatanipata mimi, kazini kwangu, nyumbani kwangu, kwa ndoa yangu, shuleni kwangu, kanisani, ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavaa silaha sasa, kwa maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga kila hila za shetani. Hebu sasa vaa silaha, shambulia silaha zao, shambulia hila zao, shambulia, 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 shambulia wote waliopanga hila juu yako, washambulie, washambulie leo, sambaratisha leo, sambaratisha leo, sambaratisha leo, sambaratisha leo, sambaratisha leo, kwa jina la Yesu, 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 waangamie wao, waangamie wao, waangamie wao, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, ategaye mtego atanasa mwenyewe, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Ninaamuru yale mashimo mliyotega kwa hiyo, ile mitego mliyotega juu yangu kwa hiyo, iwapate wao na familia zao, watoto wao, kwa jina. Lakini mimi hayatanipata, lakini mimi nitangazie kwa Bwana, nitangazie kwa Bwana. Wamepanga mashimo, wamepanga mashimo ili uharibikiwe, wamepanga mashimo ili ufariki kabla ya wakati, wamepanga mashimo yao, lakini hayatakupata, lakini hayatakupata. Ili utengwe na kanisa, lakini hayatakupata. Hebu kataa, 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 hayatakupata. Shambulia, shambulia, kataa, kataa, kataa. Maombi yenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii, maombi yenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kataa, kataa, kataa.
Kila hila walionipangia, rashakatalababusakaba, walionijia kwa hila, rikabalaba kwenye ndoa yangu, rashakaba kwenye maisha yangu, rakaba wakatenda kwa hila kazini, riakabababa, hiyo hila iwapate wao, iwapate wao, iwapate wao, bali mimi niokoke kama vile ndege huokoka katika mtego wa mwindaji, katika jina la Yesu Kristo. Riashakatalababurubusakapa. Hebu inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kabisa. Inua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Rashikiti ya katala babu sikipi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila mpango hila uliopangwa juu ya maisha ya mtu huyu, kila hila iliyopangwa juu ya mtu huyu, kazini mwake, nyumbani mwake, maishani mwake, rikashiria makuta ya mashakapa, ninausambaratisha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ila mpango wa hila, magonjwa yaliyowekwa kwa hila ndani ya mwili wake, rimashindi ya katolo kapa na kuyeyusha wewe, wewe utendaye kwa hila na kuyeyusha, ewe mwenye hila na kuyeyusha katika jina la Yesu Kristo. Adui anainuka kwa hila na msambaratisha wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa naachilia moto, naachia moto, moto uanze kufanya msako, uanze kufanya msako ndani ya maisha ya mtu huyu. Moto uanze kufanya msako katika maisha ya mtu huyu. Rashidi ya baba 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 ira baba baba baba, umoto uanze kulamba urisha baba baba, kila mpango uliowekwa na shetani ndani ya maisha ya mtu. Ewe adui uliweka kisukari ndani ya mtu huyu ambaye ana madawa ya kisukari, leo kwa jina la Yesu Kristo rimashikibi kwa nguvu za Mungu aliye hai na kukausha, na kausha kisukari, na kausha kisukari, na kausha kisukari ndani ya maisha yake. Anza kukauka, anza kukauka kutoka shinani, kauka kutoka shinani, kauka. Shandorobosakapa, magonjwa ya arthritis, arthritis, maumivu ya miguu, maumivu ya mifupa, na kukausha kutoka shinani, na kukausha. Anza kukauka ndani yake. Kauka wewe uliyekaa ndani yake, wewe maumivu ya miguu uliyekaa ndani yake, kauka sasa, kauka, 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 kauka kwa jina la Yesu Kristo. Kauka wewe, kauka wewe, kauka, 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 kauka kwa jina la Yesu Kristo, kauka kwa jina la Yesu Kristo, kauka kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote imeandikwa, utaisikia sauti ya Kufanya yanayoelekea mashauri kwake na kushika sheria zake, sitatia juu yenu yale maradhi niliyowatia wa Misri, kwa maana ndimi Bwana nikuponyaye. Leo kwa jina la Yesu Kristo, kila magonjwa ya Misri, rikashandara babusakapa, iwe ni kisukari, iwe ni presha, mapigo ya moyo, matatizo yote, uvimbe, rikashaka baba baba baba, na neno na uvimbe tumboni, ila kama ewe uvimbe tumboni mwa mama huyu, ewe uvimbe tumboni mwa mama huyu, na kuamrisha anza kuyeyuka, yeyuka, yeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Ewe uvimbe, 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 yeyuka, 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 yeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Uvimbe mgongoni, uvimbe mgongoni, wewe uliyefura mgongoni, na kuapisha, wewe si uvimbe tena, ni silaha ya shetani, na ikausha, na ikausha, na kukausha sasa, na kukausha. Kauka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kauka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Rashaka baba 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 baba. Riandolo saka ewe balaa, balaa unayevamia familia hii, balaa unayevamia familia. Maana kwa jina la Yesu Kristo umeleta balaa na mikosi katika ile familia. La bali na nena na wewe. Wewe unayeshoshea balaa na ghasia katika familia. Na nena na wewe. Sikia sauti, anza kuondoka. Ondoka nje ya familia. Ondoka, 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 ondoka. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Rashaka baba baba baba. Rikata ya masaka baba baba. Rikata la baba sekere. Rikata la baba saka baba baba. Riando baba shaka baba baba. Riando baba saka baba baba. Riakata la baba shaka baba. Riando baba sekere la baba shaka baba. Riakata la baba saka baba. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa nguvu za Mungu aliye hai. Yeyote ambaye anasikia hali yake ya afya sio nzuri, unahitaji uponyaji wa Mungu, wekelea mkono mmoja kifuani. Wewe uliye na tatizo la kiafya, wekelea mkono mmoja kifuani saa hii. Shakatara babu sekipi rakashiki la masha ndurubo kata lemai siki ya lokota likato ya kashiki rimasiki ya lokalai ila masiki andoka shima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe ugonjwa, matatizo ya mwili, ni kusudi la Mungu kwamba tuwe na afya zetu. Imeandikwa, nitakuponya jeraha zako, nitakurudishia afya yako. Leo kwa jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa ndani ya mwili wa mtu huyu uyeyuke kwa jina la Yesu Kristo. Uondoke kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Ugonjwa, magonjwa, wewe ni pepo unayegeuka kuwa ugonjwa. Na nena na wewe, na nena na wewe, umegeuka kuwa uvimbe, umegeuka kuwa maumivu ya mgongo, miguu, tumbo, na kuapisha. Fungasha virago vyako na uondoke sasa hivi. Yes. Yes. Ondoka. Achia maisha yake. Achia maisha yake kuanzia sasa. Katika jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa natangaza afya na uzima ndani ya mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo allergy haitakuwepo tena. Allergy ya baridi, umekauka, umekauka, hautatajwa tena. Mafua hautakuwepo tena. Maumivu ya kifua, maumivu ya kifua, nanena na wewe, nanena na wewe, nanena na wewe. Pressure, nanena na wewe, anza kuondoka. Yes, ondoka kwa jina la Yesu, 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 ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, usitaje kwake tena. In Jesus name. Kila mtu aseme amen. Piga Bwana Yesu makofi. Nikwambie kitu. Shetani ameanza tabia ya kufanya kila mtu kujisikia mgonjwa. Unajisikia tu unauma na mguu, unauma na mgongo, ama unauma, unauma, unauma. Lakini sio kusudi la Mungu.
Sio kusudi la Mungu na sio mpango wa Mungu. Kwa hivyo tunapoamrisha hizo shida ziondoke, zinaondoka bila kurudi. Na ukweli nimeona kabisa kuna vitu vishaondoka ndani yako. Sasa wewe ambao ulikuwa mgonjwa, anza kujiangalia ni wapi palikuwa na shida. Achana na kufikiria juu ya magonjwa kabisa, fikiria uponyaji wa Bwana na umekuwa mzima wa afya. Amen. Umekuwa mzima wa afya. Sasa nashukuru Mungu kwa yale ametenda. Lakini nataka nitangaze jambo moja tu, na hili usisahau kwamba tukiamua kumwomba Mungu, tumuite Mungu aliye juu, ambaye alimtuma Roho Mtakatifu hapa duniani kwa kazi zake tatu, mambo makuu yanaenda kutendeka. Hii sio tabia yetu kuwa na kanisa la watu wachache. Nimesema ile kazi Mungu alikuwa anafanya ashaitimiliza tayari. Unapokuja hapa ukute mtu alianzia siku ya kwanza alikuwepo hapa kama Peter, namuona Mwaura ambaye alifuata, alafu namuona yeye na yeye na yeye. Hizo ni nguzo kamili sasa za kusimamisha hiyo nyumba. Nguzo zishasukwa. Ruiru, nguzo zimefanya nini? Zimesukwa tayari. Kwa hivyo ni jengo liinuke liende juu, jengo liinuke liende juu. Na wiki hii msifanye huduma ile ya kawaida. Ombea watu wanakuja, yani wanajileta. Ombea mtu afunguliwe aingie kanisani. Hakuna sasa mtu kuja kutafuta maombi alafu akipona anaenda kule kule, arudi tena, wanakuja kukaa. Wanakuja kukaa. So wakati ndugu zetu wanaendelea kuombea watu hapa wafunguliwe, tuanze kuomba retention ya watu wakae. Yaani ukija wakae, sio kuja tu unamwombea na anaenda kwao, anakuja kuishi kwa jina la Yesu. This church must reach 1,000 before June next year. Hallelujah. Hallelujah. 1,000 before June next year. Na inahitaji wewe ufanye kazi, sio kutembea sana. I know we evangelized ya kutosha. In fact, tumeshafanya hiyo evangelism Ruiru, kila mtu anajua tuko. Ashasikia injili, ashasikia. Washasikia. Sasa hao watu tuliopanda ni wakati wa kuja. Mbegu imee sasa. Peter, najua umeshazunguka mpaka kiatu kaisha. Hiyo najua. Sasa hiyo mbegu ulikuwa unapanda, sasa unapanda kwa machozi, upanda kwa machozi, ianze kushpuka. Iko chini haijaoza, iko chini haijaoza, ianze kushpuka. Uanze kuja kwa maelfu kwa maelfu. Uanze kujileta. Wengine kabisa ambao ulifikiria huyo mtu hawezi kuja, aje. Na hii inakuwa. Amen. Pastor, sasa mambo sasa ile kazi yako ya walimu ya kufundisha viongozi sasa nitakuja kufundisha sasa. New ones. New ones, nakuja kufundisha new ones. Kwa sababu watakuja mpaka kila mtu atakuwa na wanafunzi wake wa kutosha mpaka ashindwe afanye nini. Hallelujah. Yes. Hiyo kwa sababu umesikia. Hiyo kwa sababu umesikia. Wiki inayoanzia kesho leo ni wiki ya matunda. Ni wiki ya matunda. Yale mavuno ambayo tumeombea siku mingi. Najua ndugu yangu hapa anapiganga prayer point ya mavuno. Hayo mavuno yameiva. Yapo, yanaanza kuja sasa, yanajileta yenyewe ghalani. Waje ghalani kwa wingi wao, wajilete wajae ghalani kwa jina la Yesu Kristo. Na hii sauti isikike na kuzimu inayoshikilia waanze kuachilia, kwa sababu ule moto unawaka kuzimu, ule moto unawaka kule, hawatazuia.
Amen. Kwa hivyo nataka tuamini Mungu na Mungu wa neema pamoja nanyi. Nimlete mama aweze kuendelea. Karibu sana mama. Tupige makofi jameni, tupige makofi tena, tupige makofi sana.
Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Amen. Nataka tumtolee Bwana sadaka zetu. Amen. Tulichokisikia ni kitu cha maana sana. Mwambie nina mwalimu wangu kwa nyumba, si ndio eh? Umemsikia leo. Umemsikia, si ndio eh? Aha. Asifiwe. Wakati wa mavuno. Nimeomba ukae tu. Tunataka tumtolee Bwana sadaka zetu sasa. Kwa jina la Yesu. Mwalimu wetu, hakika tumelisikia neno la Mungu na tutalitendea kazi. Wangapi watalitendea kazi neno walilolisikia? Usitende kwa hila. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko mtoto, kijana mdogo, hila uache kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi, shika sadaka yako, nataka tumtolee Bwana la Yesu. Baba Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, asante kwa sadaka na matoleo ya kila aina, mafungu la kumi, sadaka za shukurani, malimbuko na sadaka za kila aina ambayo tumeleta kwenye madhabahu hii inayoitanishwa kwa jina lako. Ninazitakasa kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja kila hila zote ambazo zinaweza kuwa zimenenwa ama kuachiliwa kwenye fedha hizo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na ninatangaza ya kwamba zimetakasika ili ziweze kujenga kanisa lako kwa heshima na utukufu wa jina lako. Mbariki anayekutolea na moyo wa kupenda, na heshima na utukufu na sifa zikurudie kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Tumtolee Bwana Yesu sadaka zetu. Napowakaribisha watu wa platform, watupe wimbo moja. Moses, tupe wimbo kwa jina la Yesu. Mpigeni makofi anapokuja.
Yes. Itakuwa shangwe kuu kule mbinguni, kiona Bwana Yesu uso kwa uso, imba haleluya, hosana Bwana watakatifu wote tukishangilia. Shangwe kuu kule mbinguni, kiona Bwana Yesu uso kwa uso, imba haleluya, hosana Bwana watakatifu wote tukishangilia. Itakuwa shangwe kuu kule tukiona Bwana Yesu uso kwa uso, tukiimba haleluya, hosana Bwana watakatifu wote tukishangilia. Kwa shangwe kuu, shangilia Yesu. Haya. Tukiimba haleluya, hosana Bwana watakatifu wote tukishangilia. Itakuwa shangwe kuu kule mbinguni tukiona Bwana Yesu uso kwa uso, imba haleluya, hosana Bwana watakatifu wote tukishangilia. Kwa shangwe kuu, haleluya, mbinguni tukiona Bwana Yesu uso kwa uso, imba haleluya, hosana Bwana watakatifu wote tukishangilia. Tukiimba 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 haleluya, hosana Bwana watakatifu wote
Shaikanama hindoromokotorikitarikayarabo rokobobobo shaharakatarikimokoshahanama kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo rakatarabobokoshia kila hila zote ambazo zimeandaliwa kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuhusu kanisa, kuhusu mtu huyo, kuhusu mama yule, kuhusu mtoto yule, kuhusu kijana yule, kuhusu baba yule, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu ninazivunja leo, ninaziharibu hila zote, ninaziteketeza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja vunja kila hila zote rakatarabo yamamabababa rakatarabababa imora katara kabobobo shaikana makatarabo imamabababa rakatarabababa. Ninaharibu hila zote leo, hila za kuharibu kanisa, hila za kufuatia viongozi na